Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amefunguka mambo mengi kweli kweli kumhusu Tundu Antipas Lissu. Mwenyekiti huyu kazungumza nini? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Mbowe kazungumza hivi: mimi kama mwenyekiti wa chama, ni tabia yangu na historia yangu, sijawahi kuingia kwenye siasa kwa ajili ya kutafuta sifa, na mimi nilikuwa mtu wa kujenga na kulea vipaji vingi kwa miaka yote. Tundu Lissu mimi nimemuingiza kwenye chama na tukamjenga na tukamsaidia kwa njia zote, na yeye akakisaidia chama kwa njia mbalimbali. Swali la Lissu kunishambulia angelijibu vizuri yeye, kwa sababu hakuna shutuma hata moja anayoeleza hadharani dhidi yangu ambayo ni ya kweli, na tumeshamtaka kama una ushahidi wa chochote lete kwenye vikao vya chama. Mwisho wa kunukuu. Freeman Mbowe. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea dhidi yake, kwa maana Tundu Lissu amekuwa akimshambulia sana Freeman Mbowe katika nyanja tofauti tofauti ili tuwaweze kutoboa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu anashindana na Freeman Mbowe, ndiyo maana amekuwa akimchafua. Hivyo Mbowe anasema kwamba kile ambacho anakizungumza Tundu Lissu basi amlete ushahidi, ushahidi anao apeleke katika vikao vya chama, na hapo ndipo swala linapokuwa zito kwa upande wa Tundu Lissu. Kama ana ushahidi basi apeleke katika vikao mbalimbali vya chama. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Je, Freeman Mbowe na Tundu Antipas Lissu unahisi nani atashinda katika uchaguzi huu na kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.